Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo ni fursa nyingine tena kwa ajili ya kufanya dua ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndugu zetu na jamaa zetu ambao wapo katika sehemu mbalimbali, ambao tulisimamia majambo yao kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala amewafanikishia yale ambayo wao waliokuwa wakitaraji na kutamani. Kwa hivyo wakaona ni vizuri watoe kile walichonacho, ili kadhalika tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala katika shukurani zao za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, nasi tunakusudia kufanya dua. Tuna takriban watu 117 walio katika nchi mbalimbali. Wote hawa tulisimamia katika majambo yao, tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya wao kuwa wamerekewa, yani wamekamilisha zile shurut, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kaonyesha muujiza, amewajibu na kuwapa yale wanayotamani. Nitataja majina ya wachache katika hao, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuna wale ambao pia hawakutaka kabisa majina yao yatajwe. Inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awape ziada, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuahidi ziada pale tunapomshukuru. Yani wewe kama tumefanya dua ukaona mambo yako yanafunguka, mshukuru sana Allah. Allah amekuahidi ziada pale ambapo wewe unashukuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa mwanzo katika watu ambao tumemfanyia dua alhamdulillah, na Allah subhanahu wa ta'ala akaleta majibu mazuri sana kiasi ambacho tunafurahi na faraja, ni bwana mkubwa Ahmad Muhammad Ali ambaye huyu anaishi katika ardhi ya Belgium. Huyu alikuwa ni mgonjwa na madaktari walithibitisha ya kwamba ana maradhi ambayo yana maradhi ya kansa. Alhamdulillah, tulifanya dua na tukafanya utaratibu wa kumwagizia dawa akatumia, na dua tukaendelea kufanya, ingawa ilimchukua miezi 4, lakini alhamdulillah mpaka sasa amerudi tena katika duru za kidaktari na wamempima wakasema hana kansa na ni mzima, aendelee na shughuli zake. Sisi tunasema la haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Tunamshukuru Allah na tunakwenda kuomba dua ya kumshukuru Allah kwa kutupa majibu yaliokuwa mazuri kabisa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu wa pili ni dada yetu Angeliki. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri katika masala ya kesi, ambayo kesi haikuwa nzuri sana upande wake, lakini tukanyanyua mikono baada ya yeye kutekeleza zile sharti zilizokuwa zinatakiwa, tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akiwa katika ardhi ya Ufaransa, Allah ameimaliza kesi yake, ameshinda kesi hiyo, na Allah amejalia kila la kheri. Hatuna budi kunyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ni mfanyaji wa kila jambo. Lakini kadhalika mtu wa tatu ni mama yetu, Mama Nadia, yeye yupo katika ardhi ya London, Uingereza. Allah amjalie kila la kheri, ana mambo yake ambayo sitaki kuyataja, lakini Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Lakini kadhalika tuna ndugu yetu Abdussalam Al-Shukri, bwana mkubwa huyu, yeye anapatikana katika ardhi ya Oman. Yeye alikuwa na mikwamo sana ya maisha, ni mtu ambaye ana kampuni yake na kadhalika. Kampuni hii ilipata msukosuko sana, haswa katika wakati huu wa korona.
Alhamdulillah, tayari kampuni yake inaendelea na anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tayari anaona mafanikio mazuri tofauti na pale zamani. Kwa hiyo hatuna budi kunyanyua mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu, nashkuruka ya Allah, tunakushukuru ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika mtu mwingine ni dada yetu Aida binti Suleiman Ali, yeye kadhalika anapatikana katika ardhi ya Oman. Huyu mwili ulikuwa unamuwaka moto, alikuwa hapati usingizi, hali imekuwa mbaya, mwili umejaa na umevimba. Tukafanya dua na tukafanya utaratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ingawa ilichukua takriban miezi 3. Alhamdulillah rabbil alamin, anatueleza ya kwamba faraja imerejea na alhamdulillah kuvimba kwa mwili kumeacha, lakini kadhalika maumivu yameondoka na sasa usingizi anapata. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo tunakwenda kufanya dua ya kumshukuru Allah ili awazidishie afya, awazidishie matunda mazuri na natija iliyokuwa bora wale ambao tunafanya dua hii kwa ajili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna dada Tumaini Amani, yeye kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala anapatikana katika ardhi ya Doha, Qatar. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu naye alikuwa anasumbuliwa sana na masala ya usingizi, lakini kadhalika alikuwa anasumbuliwa sana na masala ya shughuli, kazi. Kazi ilikuwa ni shida kwake, anajaribu kutafuta kazi huku na kule, lakini ikawa ngumu. Alhamdulillah, kwa sasa amepata kazi airport biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa yale tunayemuomba na Allah anatufanyia kwa hurma na utukufu wake. Mwingine ni dada Madina binti Khalfan. Madina binti Khalfani, yeye anapatikana Maskat, Oman. Huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ulikuwa mwili wake pia unawaka moto na alikuwa ni mtu ambaye ana sihri ambazo zimekaa katika mwili wake. Baada ya kufanya dua, alikuwa kila anapolala zinamjia ndoto kama kuna vitu vinatoka ndani ya mwili wake, ingawa ilichukua muda takriban sasa ni mwezi wa 5, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemuondosha madhara haya, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini kadhalika mtu mwingine ni mama yetu, dada yetu, dada Monica Alex Om. Monica Alex Om, huyu anapatikana katika ardhi ya Ujerumani. Alisumbuliwa sana na masala ya uzazi, lakini inshallah tukamweleza sharti zinazotakiwa, naye akatekeleza zile shurut. Tukanyanyua mikono, yeye akiwa katika ardhi ya Ujerumani, sisi tukiwa katika ardhi yetu hii ya Tanzania. Allah subhanahu wa ta'ala ametujibu maombi yetu, na sasa ni mwezi wa 4 huu, ni mjamzito wa miezi 4. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri, na tunamwomba Allah ajalie apate kizazi kilichokuwa kizuri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ndugu yetu Ombertu, yeye yupo katika ardhi ya Maputo, kwa maana Mozambiki hiyo, naye kadhalika madhara haya na yale, ikiwemo maradhi na mikwamo, alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala amemuondoshea. Lakini kuna Abdul Aziz, yeye yupo katika ardhi ya Lisbon, Allah subhanahu wa ta'ala amemuondoshea dhiki na mitihani, maradhi ambayo yamekuwa yakimsibu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo katika dua hii ya shukrani hatutaweza kumsahau ndugu yetu bwana mkubwa Hakamu pamoja na Fuad. Bwana mkubwa Hakam, yeye tuna katika dua yetu ya shukrani tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pia ndani ya dua hii iwe ni maalum kwa ajili ya kumtekelezea mambo yake bwana mkubwa Hakam, lakini kadhalika pamoja na ndugu yetu Fuad, Allah suluhu majambo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila kumsahau mama yetu Mama Asila ambaye yupo katika ardhi ya Oman.
Allah pia amjaalie kila la kheri, amwondoshe maradhi, amwondoshe sihri ambazo zimekuwa zinamsibu, lakini kadhalika ajalie nuru, biashara zake zifunguke, nyota yake ing'are kama ilivyokuwa nyota ya Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Allah alifanya hilo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika bila kumsahau ndugu yangu Musa, ndugu yangu Bwana Musa, na bila kumsahau dada yangu dada Zainab, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika hali ambayo tunayotaraji na kutamani. Hivyo niko na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, naye ataweka maneno mawili matatu, alafu tutaingia katika dua. Lakini kadhalika vile vile kuna wale wengine ambao hawakutaka majina yao yatajwe. Mpaka sasa tuna orodha ya watu 117 walio katika mataifa mbalimbali duniani wamefanikiwa vizuri katika malengo na shadaid zao. Allah atujalie sisi pamoja nao khairati za hapa duniani na khairati za akhira kwa hurma na utukufu wake. Tutakwenda leo kumlilia Allah, kumwambia Mwenyezi Mungu tunakushukuru, na wewe Allah umeahidi kwa yoyote anayekushukuru umeahidi utamzidishia. Ya Allah, wazidishie waja wako hawa ambao tunasoma dua hii kwa ajili yao, nasi kadhalika usituache, na wale ambao watakaoisikiliza dua hii, ya Rabbi usiwaache wakatoka patupu, bali yatengeneze mambo yao kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Inshallah Sheikh Sabasib El Kubra naye atasema maneno mawili inshallah, kisha tutaingia katika dua biidhnillahi alkarim.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mi niseme wapenzi watazamaji, kwanza kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunafurahi. Binafsi niseme kwamba unapomsaidia mtu, unapomsaidia mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu, alafu jambo lake likaongoka likaenda kama vile alivyokusudia, tuna kila sababu ya kusema alhamdulillah. Na mmemsikia hapa Daktari Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwani namna alivyoeleza idadi ya watu 117. Hawa ni watu ambao moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanikishia ya kwao. Na mimi niseme kwamba bado watu wengi watakwenda kushuhudia haya, kwa sababu dua ambazo tunazifanya, kumbuka sababu ya mafanikio haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia maombi yetu kwa sababu pia ya jitihada nyinginezo ambazo tunazifanya katika kuchunga zile taratibu, kanuni, utaratibu wa hali ya juu kwenye mayuqaddamu wa mayuakhar. Tunaangalia yale mambo yote ambayo yanatakiwa yaandaliwe, na wakati mwingine mtu anaweza akaona dua yake, kumbe kuna maandalizi makubwa ambayo yalitangulia kufanyika ambayo yeye hakuweza kuyaona kwa moyo na imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote anajibu dua akitazama moyo wa wale ambao wanaofanya ile dua, ni kweli wana moyo safi. Basi sisi binafsi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na Sayyidi hapa Sheikh Yusuf Diwan, nafsi zetu, roho zetu, tunapomfanyia mtu dua tunaweka mbele mafanikio yake zaidi kuliko kitu kingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia umeona hapa watu ambao wameweza kutoa taarifa hizi. Kuna shughuli zingine tunazifanya hatuna sababu ya kuzieleza kwa watu, na wako watu wengi tu tunawafanyia shughuli ambazo hatuelezi, na wala kueleza hivi haina maana kwamba tunatafuta labda kitu tofauti. Ni atahadduth bi ni'matillahi shukrun. Naeleza kwamba kueleza neema ya Allah, Mungu ndo amezungumza hivyo, kuzizungumzia neema za Allah ni sehemu ya kumshukuru. Kwa wale ambao taarifa zao hazina madhara, hazina shida katika masala yao, kwa ridhaa zao wao wenyewe tumeweza kuzungumzia ile jambo, maana yake hakuna shida kabisa. Lakini wako watu ambao, na hata yule mtu ambaye ana jambo lake la siri huwa hatuwezi kulizungumza kadri vile ambavyo inavyowezekana. Kwa hiyo nikwambie, tunaamini minna dua wa min Allahi alijab.
Sisi kazi yetu ni kuomba dua, mwenye kujibu maombi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina mengi ya kuzungumza, ni kusihi sana kuitikia dua, tuitikie pamoja, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii. Tumeshaandaa vitu mbalimbali vizuri vinavyolenga kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza hii dua, alafu penda kuifuatilia mara kwa mara, uwe unaiplay katika nyumba yako, hata kwenye chombo chako cha usafiri, gari yako, nini. Play hii, kadri unavyoplay mara nyingi ndivyo nayo Mwenyezi Mungu anavyokutengenezea kwako biaunillahi alkarim. Twende kwenye dua muda huu, sikiliza, ni dua ya aina yake. Dua imeandaliwa kwa misingi maalum, kiitikio chake kinavutia na anabembelezwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kubembelezwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twende kwenye dua. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir Dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Astaghfirullah.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم ونتوب إليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما. من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Inshallah. Tuitikia amin. Tunaanza kwa dua hii ya ufunguzi awali, ikiwa ni manuizi ya dua yetu inshallah. Bismillahi awali nanika na rahmani, Mola uliye jalali rahimu qablahu rahman, kabali ya manani iwe kun fayakun.
آمين. آمين. آمين.
Tunakuomba ziada kila lenye faida, furaha yenye mazida na riziki yenye saada, kabali ya manani iwe kun fayakun.
آمين. آمين. آمين.
Shukuranu zije kwako, ziada ahadi yako, naima iliyo kwako na twakuomba mja wako, naima iliyo kwako twakuomba waja wako, kabali ya manani iwe kun fayakun. Anuksi zimetujaa mikosi yenye hada, kabali ya manani iwe kun fayakun. Allah, nuksi zimetujaa mikosi yenye hada, kisa tumevaga tungarishe kama taa, kabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, nuksi zimetujaa mikosi yenye hada, tungarishe kama taa, kabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, nuksi zimetujaa mikosi yenye hada, giza tumevaga tungarishe kama taa, kabali ya manani iwe kun fayakun. Allah, bidhaa na kazi zetu ya Allah ziwe nuru Mola wetu. Allah, bidhaa na kazi zetu zipe nuru Mola wetu, tupe nali Mola wetu, kabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, bidhaa na kazi zetu zipe nuru Mola wetu, fanikisha shida zetu tupe nali Mola wetu, kabali ya manani iwe kun fayakun.
آمين يا رب. Iwe kun fayakun.
Ya Allah, kila penye uzito ya Allah, Allah tufanyie wepesi, ya Allah tupe nafasi, ya Allah tuondole nawasi, kabali ya manani iwe kun fayakun.
Amin. Iwe kun fayakun. Amin.
Ya Allah, wape raia wageni sheria ikama nchini, wapendwe bila kifani, waishi tele amani, kabali ya manani iwe kun fayakun.
Iwe kun fayakun.
Ya Allah, wajalie kupata kazi iliyo bora hata kivazi.
Amin.
Ya Allah, pawe mazuri makazi kwa kila mja, kwa kila mchapa kazi, kabali ya manani iwe kun.
Iwe kun fayakun.
Ya Allah, wajalie kupata kazi ilo bora hata kivazi, pawe mazuri makazi kwa kila mchapa kazi, kabali ya manani iwe kun fayakun.
Amin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Fa in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. La in shakartum la azidannakum.
السلام عليك أكرم الخلق على الله. يا الله يا حق يا نور يا مبين، نور قلوبنا بنورك واكسنا من نورك علمنا من علمك وفهمنا عنك أسمعنا منك وبصرنا بك، إنك على كل شيء قدير.
لئن شكرتم
لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم. نشكرك يا الله شكرا شكرا، نشكرك يا الله شكرا شكرا، لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم. نشكرك يا الله شكرا شكرا، نشكرك يا الله شكرا شكرا، لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم. نسألك اللهم يا سميع، يا عليم، يا حليم، يا عظيم، يا علي، يا الله، اسمع نداءنا بخصائص لطفك. آمين آمين آمين. أعوذ بكلمات الله تامات كلها من شر ما خلق. يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا باسط الرزق، يا واسع العطايا، يا دافع البلايا، يا سامع الدعاء، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند شدائد، يا خفي اللطف، يا لطيف الصنع، يا جميل الستر، يا حليما لا يعجل، جوادا لا يبخل، حاجاتنا يا مجيب. لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم. نشكرك يا الله شكرا شكرا، نشكرك يا الله شكرا شكرا، لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم. يا من له الأمر كله، أسألك الخير كله، وأعوذ بك من شر كله. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك، وسهل لنا أسباب رزقك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي، زكي صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب، وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين.
لئن شكرتم
لأزيدنكم، إن شكرتم لأزيدنكم. نشكرك يا الله شكرا شكرا، نشكرك يا الله شكرا شكرا، لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم.
Bismillahi awali naandika na Rahmani, Mola uliye jalali, rahimu qablahu rahman, Baba ya manani we kun fayakun. Tunakuomba ziada kila Lenye faida, furaha yenye mazida na riziki yenye saada, kwa bali ya Manani iwe kun fayakun. Shukuranu zije kwako, ziada ahadi yako, naima iliyo kwako, twakuomba mje waja wako, kwa bali ya Manani iwe kun fayakun. Shukurani zije kwako, ziada ahadi yako, naima iliyo kwako, twakuomba waja wako, kwa bali ya Manani
iwe kun fayakun.
Ya Rabbi, nuksi zimetunyaa, mikosi yenye hada. Ya Rabbi, kiza tumevaga, tung'arishe kama taa, kwa bali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, bidhaa na kazi zetu zipe nuru Mola wetu, fanikisha shida zetu, tupe nali Mola wetu, kwa bali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Allah, kila mwenye uzito, ya Allah, tufanyie wepesi. Ya Allah, kila penye uzito, ya Allah, tufanyie wepesi. Ya Allah, tupe nafasi, tuondole noasi, kwa bali ya Manani iwe kun fayakun. Wape raia wageni sheria ikama nchini, wapende bila kifani, waishi tele amani, kwa bali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Allah, wape raia wageni sheria ikama nchini, wapendwe bila kifani, waishi tele amani, kwa bali ya Manani iwe kun fayakun. Wajalie kupata kazi ilo bora hata mavazi, wajalie kupata kazi ilo bora hata kivazi, pawe mazuri kazi kwa kila mja wa kazi, habari ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wajalie kupata kazi ilo bora hata kivazi, pawe mazuri makazi kwa kila mchapa kazi, habari ya Manani iwe kun fayakun. Wajalie kupata kazi ilo bora hata mavazi, pawe mazuri makazi kwa kila mchapa kazi, habari ya Manani iwe kun fayakun.
La in
shakartum
la azidannakum, la in shakartum la azidannakum,
nashkuruka ya Allah, shukran, shukran, ya Allah, shukran, shukran,
nashkuruka la in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu alayka ya Rasul Allah. Assalatu wassalamu alayka ya Habib Allah. Assalatu wassalamu alayka akramal khalqi ala Allah. Ya Allah ya Haqq ya Nur ya Mubin. Nawwir qulubana binurika, aksina min nurika, alimna min ilmika, fahimna anka, asmi'na minka, basirna bika, innaka ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. La in
shakartum
la azidannakum,
la in shakartum
la azidannakum.
Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran, nashkuruka ya Allah, shukran, shukran, shakartum
la in la azidannakum, la in
shakartum
la azidannakum. Nas'aluka Allahumma ya Sami' ya Ali ya Halim ya Azim ya Ali ya Allah, isma' nida'ana bi khasa'is lutfika, amin amin amin. A'udhu bi kalimati llahi كلها من شر ما خلق. يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا باسط الرزق، يا واسع العطايا، يا دافع البلايا، يا سامع الدعاء، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدائد، يا خفي اللطف، يا لطيف الصنع، يا جميل الستر، يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، بحاجاتنا يا مجيب، بحاجاتنا يا مجيب. لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم، نشكرك يا الله شكرا شكرا، نشكرك يا الله شكرا، لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم. يا من له الأمر كله، نسألك الخير كله، ونعوذ بك من شر كله. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك، وسهل لنا أسباب رزقك. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الزكي، صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب، وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين، وعلى آلهم وصحبهم أجمعين. لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم، نشكرك يا الله شكرا شكرا، نشكرك يا الله شكرا شكرا، لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم.
Bismillahi awali naandika na Rahman. Maula uliye jalali rahimu qablahu Rahman. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Tunakuomba ziada kila lenye faida, furaha yenye mazida na riziki yenye saada. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Shukranu zije kwako ziada ahadi yako, naima iliyo kwako na kuomba mja wako. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Nuksi zimetujaa mikosi yenye hadaa, kiza tumevagaa tung'arishe kama taa. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Bidhaa na kazi zetu zipe nuru Mola wetu, fanikisha shida zetu tupe nali Mola wetu. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Allahu, kila penye uzito ya Allahu tufanyie wepesi. Ya Allahu, tupe nafasi tuondolee nawasi. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqarabi wape raia wageni sheria ikama nchini.
Wapendwe bila kifani, waishi tele amani. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wape raia wageni sheria ikama nchini. Ya Rabbi, wapendwe bila kifani, waishi tele amani. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Wajalie kupata kazi iliyo bora hata kivazi. Ya Rabbi, yawe mazuri makazi kwa kila mchapakazi. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun.
Amin. La in
Shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. La in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. La in shakartum la azidannakum. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. Nashkuruka ya Allah, shukran, shukran. La in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء المرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا نظرا إلى وجهك الكريم. نسألك اللهم بحق بسم الله أولنا andikana Rahman ya Rahimu asiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtakia dhufu lhali biamrad wa fuqdani, taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenali ya Rahmani, mkidhie na haja mambo yawe sahalani, mjalie na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali. Ya Rabbi, waondolee majuto wawe ni wenye nawali. Ya Rabbi, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifaa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, ila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na shaitani dua hii imuauni, muondolee majini hata bila ya ubani, dhofu shaitani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Na asiye na mchumba mjalie ya Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, aliona kheri mchumba na hikma nyingi sana. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kinanda.
Taqabbal hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa lau halua. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili awe baridi tamami, sio kama bulbuli, akunjue usondimu, furaha kwa kila hali. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yachuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yupo peke yake. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, umpandishe na hadhi na heshima aipate. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, warehemu wazazi wetu, kadhalika mashekh zetu na pia babu zetu na hata bibi zetu, aidan jirani zetu na Waislamu wenzetu. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Allah, tujalie mapenzi, tupendane Islamu. Ya Allah, tuondole ushenzi, tupate nyingi salamu. Ya Rabbi, tujali nyingi izzi katika Dar es Salaam. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Allahumma ij'al du'aana baina al-harfayn baina al-kafi wan-nun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal